Hakuna furaha kama kuona mtu ambaye mlipotezana naye kwa muda mrefu sana anarejea, lakini akirejea katika hali ya usawa, akirejea akiwa mzima wa afya, akirejea akiwa na nguvu na akirejea na kile kitu ambacho ulitarajia kukipata kwa wakati huo. Hujambo na karibu ndugu mpenzi mtazamaji katika mwendelezo wa habari, matukio na vitu mbalimbali, burudani pia hukujia hapa hapa Hatua TV. Natumai unaendelea vema kabisa na shughuli zako za kujenga taifa lako popote pale ulipo. Leo tupo katika ulimwengu wa burudani zaidi na tumejikita kumtizama na ujio wa surprise kubwa wa kitu ambacho wengi hatukukitarajia kwa hivi karibuni kwa msanii huyu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameumiza mioyo ya watu wengi, ameumiza vichwa vya watu wengi wakimfikiria, lakini pia habari nyingi zimetuzungusha, mara anaenda huku, mara anaenda huku, lakini mwisho wa siku ameamua kuannounce ujio wake na zawadi hii ya kipekee kwa mashabiki zake, na si mwingine ni bosi mtoto, Dingi mtoto Aslay mwenyewe. Amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana. Aslay amekuwa kimya si katika upande wa muziki tu, bali hata katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Twitter. Yani ni kama hakuwa active hivi, alikuwa kimya sana. Kumbe wanasema kimya kingi kina mshindo, na mshindo ndo alioamua kuja nao saizi Aslay. Sasa piga chini zile stori za anaenda wapi, anaenda wapi, anaenda wapi. Ameamua kutudhihirishia kwamba ujio wake wa Aslay kama Aslay uko pale pale, na wale mashabiki zake basi wataendelea kuenjoy muziki mzuri kutoka kwa Aslay. Ni lini anakuja na anakuja na nini? Twende sambamba, tuungane pamoja kabisa. Lakini kitu cha msingi ambacho hatutaki kukisahau kabisa ni kwamba unapozungumzia mafanikio na ukubwa wa Yamoto Band, hatuwezi kuzungumza pasipo kutaja jina Aslay. Unapozungumzia mapinduzi ya vijana wadogo kuingia katika muziki na kufanya vizuri, pia hatuwezi kuzungumza pasipo kumtaja Aslay. Aslay ni miongoni mwa vijana ambao walianza muziki wakiwa wadogo sana. Tuseme ni miongoni mwa vijana waliokula fame wakiwa katika umri mdogo sana. Zamani kabla ya Aslay tulikuwa na Mr. Brew, Babylon Bees, Baisa mwenyewe naye alipata umaarufu akiwa under 18 kabisa, naye akiwa mdogo chini ya miaka 18 kabisa, naye alipata umaarufu katika umri huo mdogo sana. Lakini Aslay nadhani yeye amekuja kufahamika akiwa mdogo sana. Kuzungumzia Aslay, akina Dogo D ni miongoni mwa watu ambao walishapata majina mapema wakiwa wadogo sana, na alichukuliwa na Mkubwa Fella, akalelewa pale Mkubwa na wanaye, akafanya ngoma za peke yake zilienda. Lakini kumbe huyu dogo alikuwa na uwezo wa kuandika tangu akiwa chalii. Mungu akiweka kitu ndani yako hakuna awezaye kukiondoa, hata kama unapitia changamoto za namna gani. Ndicho kilichokuwa kwa Aslay. Mungu alishaweka kitu ndani yake na alishajua huyu ni Aslay, baadaye anakuwa Aslay. Sasa alishaweka kitu hicho ndani, na kweli akaenda kama vile naenda kusema kwa mama baby yupo na Mheshimiwa Temba enzi hizo, lakini baadaye ikaja kuzalishwa ngoma moja inayoitwa Mapenzi ya Moto. Ya Moto, na inavyosemekana recently iliandikwa, previously iliandikwa na Aslay mwenyewe. Aslay kaandika hiyo ngoma, akachukua wenzia, naomba tuimbe wimbo mimi nimesha uandika, na kupitia wimbo huo huo Mapenzi ya Moto ukazalisha band ya Yamoto. Hebu tujikumbushe kidogo, nani ambaye alikuwa ifahamu Yamoto Band? Vijana wanne wenye kipaji kikubwa sana. Ukimzungumzia Beka Flavour amesimama pale kama Beka. Ukimzungumzia Mbosso alisimama kama Malo Mbosso. Ukimzungumzia Enoch Bella, unakuja kumzungumzia na Aslay mwenyewe. What a band! Walifanya vitu vikubwa katika umri mdogo sana na walijulikana maeneo makubwa sana. Sasa mara baada ya Moto Band kusambaratika, kila mtu kufanya kivyake, wote wameendelea kusikika vizuri. Maro Mbosso saizi tunamjua kama Mbosso, Mbosso Khan. Beka saizi tunamjua kama Beka Flavour. Enoch Bella bado tunamjua kama Enoch vile vile, na Aslay akaenda kusimama kama Aslay.
Kafanya album kubwa kabisa ambayo ilienda mbali zaidi. Na speaking of album, kuna producer ambaye alihusika kwa album ya Aslay kwa kiwango kikubwa sana, ambaye sidhani kama walikuwa walimaliza vema, ambaye anaitwa alikuwa ni Bwana Zesti. Yeye alizungumza kwamba ni zaidi ya miaka miwili saizi hawajaonana na Aslay, japo anasema Aslay yupo na mashabiki zake watarajie ujio wa Aslay. Huyu ndo ametupa moyo zaidi na kuja kuinua matumaini ya mashabiki wa Aslay ambao tayari walishaanza kukata tamaa. Lakini pia kulikuwa na story nyingi sana kwamba Aslay anaenda Konde Music mara baada ya Harmonize kuonyesha interest ya kufanya naye kazi na kuwa naye jirani. Baadaye tena tukaja kusikia kwamba kwenye makubaliano mambo hayajaenda sawa, design kama walipishana kwenye mambo ya kibiashara. So kupishana kibinadamu kwamba hawazungumzi, hapana. Kwenye makubaliano ya kibiashara ya kwenda sawa, lakini pia akahusishwa pia na kwenda Wasafi, huku wengine wakisema itakuwaje kuhusu Mbosso. Na ukiangalia waliwekewa sheria kwamba popote watakapokutana wakifanya ngoma pamoja, yani Aslay, Mbosso, let's say labda Beka Flavour na Bella, Enoch Bella wakifanya ngoma pamoja, mauzo na chochote kile iwe ni shows lazima kiingie kwa Mkubwa Fella. Hao ndio walikuwa makubaliano kwamba wao wameamua kuseparate kama solo artist, basi wakaendelea na muziki wao kama solo artist, lakini kama ndio hivyo wanataka kukutana, basi wamlipe Mkubwa Fella kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamebrand kitu kinaitwa Yamoto Band. So hiyo ikawa kimya kwa mashabiki, kwa wasanii wote pamoja. Na juzi kati tu hapa Beka Flavour alipata ajali ya gari, na miongoni mwa watu ambao wameonyesha moyo wa kumpa pole ni ndugu yake Aslay. So inaonyesha namna gani yuko active saizi. Lakini pia kupitia Insta story ya Aslay, ameweka picha anatuonyesha akiwa anapiga piano na anaonyesha kabisa ni mazingira ya studio. So hii huenda ni matarajio ya kwamba kuna kitu kipya kinapikwa ambacho Aslay atakuja nacho baadaye. So ni matumaini kwamba ukimya wa Aslay sasa unaenda kuisha, kwa sababu anaenda kuja na ngoma au album au tarajie EP kabisa. Lakini pia anaendelea kuboost na kuwa support wasanii wenzie ambao wako under Shiko Media, kama vile kuna ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona anamsupport sana Podo. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri pia na wanashirikiana vema kabisa na Aslay. So ni jambo jema zaidi. Welcome back Aslay, welcome back, and we missed your music. Tumemiss kwa kiwango kikubwa sana zile aina zako za music, ni bebe au sio? The way miongoni mwa of course watu ambao waliteka ladies kwa kiwango kikubwa sana ni Aslay. So your baby girls, they have missed you so much. Welcome back early and fanya faster kabla mwaka hujaisha, huenda ukatudondoshea hiyo surprise. Ndugu mpenzi mtazamaji, umemiss Aslay? Acha comment yako hapo na sisi tutapita nayo moja kwa moja mpaka muda na saa mwingine tunapokutana hapa hapo. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuturn on notification, kubonyeza alama ya kengele, kisha twende sambamba moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.